Now we cross over to Mombasa County, where one body has been retrieved from the Indian Ocean waters following Friday's boat incidents in Tudor, Mombasa, during a water sporting event. Deputy President Kithure Kindiki, who toured the scene of the accident, pledged government support to the affected families and psychosocial support to 19 other survivors of that particular incident. Here's Ann Mburu with the details.
These were the scenes at the Tudor water spot where the incident happened. Families continue to camp at the venue as divers search for two more missing persons. Deputy President Kindiki Kithure toured the scene of the accident after attending a women and youth empowerment meeting in Nyali. Here, the DP pledged government support to the affected families, even as he hailed the first responders to the accident scene.
Nataka nichukue fursa hii kwa njia ya kipekee nishukuru wale ambao walihusika katika kuokoa maisha siku ile ya mkasa, siku ya Jumaa alasiri, wale haikukuwa hivyo, haikukuwa hivyo, ilikuwa tofauti. Mwananchi mmoja akuja hapa nieleze kulikuwa aje.
Ni bahati, ni Mwenyezi Mungu niko hapa leo, manake nilisurvive. Wale tulikuwa pale tulitarajia usalama wetu utaangaliwa, lakini tuliachwa hoi.
The deputy president confirmed one body had been retrieved and search efforts for the remaining duo who are still missing were ongoing. Kindiki noted that the national and county government will cater for the funeral expenses of the deceased.
Serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti zitashirikiana. Already tumepata mwili mmoja uko pale kwa boti, na tumewaambia wale ambao wanahusika wahakikishe kwamba usiku ya leo waendelee na hiyo kazi, ndio tupate kufunga huo ukurasa kwa njia ya heshima.
Mombasa Governor Abdulswamad Nassir and Jomvu MP Badi Twalib, who accompanied the DP, continued to appeal for patience as the divers led by the Kenya Navy continue to scout for the duo.
Nitahakikisha kupitia serikali kuu kama alivyoniahidi kuwa tutaweza kusimamia mazishi ya hawa wote ambao wamefariki ili kuondoa mzigo mzito katika familia yao.
Wakati tuko hapa tunaanza kunyosha vidole, kuna ndugu zetu lazima tuweze kuweka mbele za haki.
This as pressure is mounting for the organizer of the event to be arrested. For Sunday Express from Mombasa County, I am Ann Mburu.